Africa Relief Foundation iliyopo nchini Uingereza kwa mashirikiano ya jeshi la polisi wamefika katika Madrasatul Khairia iliyopo Shauri Moyo mkoa wa Mjini kwa lengo la kutoa sadaka kwa wanafunzi hao. Takriban ya majora ya vitambaa 9 vimeweza kutolewa kwa wanafunzi hao ili kuweza kujihifadhi pamoja na kuwa na hali ya usafi katika masomo yao. Akizungumza mara baada ya ugawaji wa sadaka hiyo, SP Yusuf Hamisi Yusuf, mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ambo, amewaasa wazazi pamoja na walezi kujenga tabia ya kuwafuatilia watoto ili kuweza kupunguza vitendo vya udhalilishaji.
Jukumu la kuwalea hawa watoto ni letu sote, yaani jamii na sisi polisi na serikali na wote walioizunguka jamii. Kuna mambo mengi wanakutana nayo watoto wanashindwa kuyaeleza, lakini mzazi unaweza ukavigundua hivyo vitu kwamba mtoto wako anakumbana na changamoto fulani ukiwa unamfuatilia katika maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, wazazi mjenge tabia ya kufua nguo za ndani za watoto wenu, wa kike na wa kiume. Hata kama mtoto anaweza kufua siku moja moja, mfanyie surprise, mwambie hebu leta nguo zako nikufulie, alafu zichunguze. Ukiziona nguo ziko tofauti, endelea kuchunguza. Ukiona kuna tofauti zaidi, njoo polisi, utazungumza na sisi, tutajua namna ya kuchukua hatua kuhusiana na hilo tukio. Pengine mtoto anadhalilishwa, hawezi kusema. Na kwa sababu matukio haya yanawahusu zaidi, wahusika zaidi ni watu ambao wako karibu na wale watoto. Unaweza kukuta pengine mwalimu au baba mdogo, mjomba, shangazi, kaka, yani watu ambao wamezunguka pale pale. Kwa hiyo mtoto anakuwa hana uwezo wa kumsemea babake mdogo au mjomba wake au kakake. Lakini ukilianzisha wewe, ukishagundua kutuletea sisi, sisi tunaendelea nayo. Kwa hiyo vitu vya kufikiria. Kitu chengine kwa watoto sasa wa madrasa. Watoto hatukatazi msipokee zawadi. Jamii imebadilika kidogo. Hatukatazi msipokee zawadi, lakini muangalie mtu gani ambaye anakupa hiyo zawadi, hasa nyinyi watoto wa kike. Watoto wa kike walio wengi wanaingia katika yani wanapata haya matatizo kutokana na tamaduni tu. Kwa mfano, mtoto sema wa miaka 14 anakutana na mwanamume labda ana miaka 20, 25, alafu anaanza kumuita mchumba wangu. Wewe mchumba wangu nitakuoa. Anaanza kumuita huko mitaani, siku nyingine anamuita mbele ya mzazi wake, ni majirani, mnaishi kwa hisani na nini. Sasa ile message inabakia kichwani, inaenda inaenda inaenda, afika miaka 16, 17, ule uchumba wanaubadilisha sasa. Kwa hiyo mashaka mengi yanaanzia hapo. Kesi nyingi zinazokuja vituoni ni watu ambao wanaishi jirani, wanasoma madrasa moja, wanasoma skuli moja, yani wanajuana. Tofauti na maeneo mengine. Maeneo mengine unaweza kukuta mtoto anaishi hapa, mwanaume anaishi Nungwi, hawajuani kabisa. Lakini katika maeneo yetu haya ni hao hao. Yaani huyu anamchukua huyu na huyu anamchukua huyu. Na mtoto wa kike ukimuuliza tu anakuambia mimi mchumba wangu natarajia atakuja kunioa. Kwa hiyo mimi sitaki aikwendana. Kwa hivyo vitu vinaanzia huku. Kwa hiyo mama zetu, msiwaruhusu watoto kutengeneza mazingira ya uchumba wakiwa wadogo. Yaani hilo ndio tatizo kubwa kabisa kwa sasa hivi. Wote hao wauliza hapo, yule akasema atakuja kunioa. Kitu ambacho ni hatari sana. La mwisho, mitaa hii ya Shauri Moyo, Kilimahewa, Boriborini na viunga vyake Chumbuni huko ni maeneo ambayo yanasifika sana kwa uhalifu wa kupiga watu mapanga. Yanasifika sana. Yaani kesi nyingi zinazokuja pale zinatajwa maeneo haya. Na wanaopiga mapanga wote wanaishi katika nyumba, yaani sio watoto wa mtaani. Yaani akishafanya tukio anarudi nyumbani, anapokelewa, wakati mwingine anakimbizwa, anakimbilia nyumbani. Yaani hakuna mhalifu wa mitaa hii au hapa kwetu katika eneo langu Kusema labda mhalifu huyu hana kwao, hakuna, wote wana makwao. Kwa hiyo wahalifu wanajulikana, na wakati mwingine mkifuatilia katika vyumba vyao utakuta mtoto anapanga, anakaa Shauri Moyo hapa, hakuna hata shamba, kusema labda ile panga anatumia kwenda kulima wala avui, lakini mzazi umekaa uchukui hatua, ufuatilii, usemi. Matokeo yake yule mtoto akikamatwa, tukimzuia pale foleni, watu waje kuomba zamani, afande mwanangu, afande mwanangu. Hizi hatua tuchukue mapema. Ndio maana amewekwa askari wa ulinzi shirikishi, muwafikie, muwaeleze, watuletee sisi kule tuyamalize ya mambo.